Nakushukuru sana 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 mtazamaji wangu kwa kuendelea kuwa nami katika kipindi chako cha TUONGEE ASUBUHI. Today is Friday, leo ni Ijumaa nzuri kabisa ya Julai 10, 2026, na Ijumaa huwa ni mambo tu mazuri mazuri ya kupendeza ya kukufundisha upate elimu ya kina kabisa. Sasa leo tunagusia maeneo ambayo ni nyeti mno katika maisha yetu ya kila siku, nyeti sana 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 kwa kweli. Leo tunaijadili ndoa, taasisi kubwa, wanasema kwamba moja kati ya taasisi kongwe hivi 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 hivi. Dokta, kuna taasisi ambayo inaizidi ndoa kweli ukongwe? Sidhani kama ipo, haipo.
Hapana, haipo kwa sababu hii imeanzia mwanzo. Hata ukisoma vitabu vya dini utakuta iko mwanzo kabisa.
Sawa sawa, unaona ilivyo nyeti.
Mwanzo.
Sasa hapo pembeni pia kuna uchumba. Dokta amenigusia hapa akaniambia tutachomeka pia uhusiano, mahusiano. Ehe, sasa nimesema hivi, kama mkeo anajidai hataki kusikiliza au mume hataki kusikiliza vizuri, wewe wakati unafanya fanya usafi pale unatazama, au unaweza kuwa unafanya, ongeza TV kwa nguvu
Atakuja tu.
atakuwa anasikiliza tu.
Baadaye atakuja tu.
Ehe, baadaye atakuja tu. Kama una mchumba hivyo hivyo, kama una nani weka asikie vizuri, lakini pia unaweza ukawa unasikiliza tu kwa namna ya pekee zaidi mambo yanayosababisha uchumba au ndoa kuvunjika. Nipo na nani? Dokta, profesa, mchungaji, mwalimu, balozi, kiongozi, mdau, baba,
Kwa wengine babu.
babu Jacob Mutash. Dokta, karibu sana kwenye kipindi.
Nashukuru sana mtumishi wa Mungu mwanangu BJ, na asante mtazamaji uliyetenga muda wako kutusikiliza.
Naam. Naam.
Haya mambo ni mambo makubwa na ni mambo kama alivyosema, ni mambo ya adili ambayo yanatupasa kuyajua, na kama ni uchumba na ndoa tuone historia zake au chanzo chake au maana yake kwanza.
Sawa. Sasa tuanze na ndoa.
Nianze na uchumba labda.
Tuanze na ndoa. Si ndo tuanze na ndoa kwanza, dokta. Ehe, kwa ufupi ndoa ni nini? Sababu watu wengine wanachukulia poa ujue. Ehe.
Ndoa kwa mpango wa Mungu kama tulivyosema, taasisi kongwe, chanzo chake au muasisi wake ni Mungu mwenyewe.
Naam.
Katika bustani ya Eden alipoona kwamba mwanadamu Adam amekuwa kwenye bustani hiyo, Biblia imesema kabisa kwamba watu wasome wenyewe, sitakuwa nasoma Biblia, na watajia tu vifungu.
Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio, ndio.
Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 18 mtu asome mpaka 25, atakuta historia ya ndoa kwamba Mungu aliona si vema Adam awe peke yake, si vema mtu huyu awe peke yake.
Ndio. Ndio.
Nimesema Mwanzo sura ya 2 18 mpaka 25.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuona umuhimu huo, kazi ngumu, Adam alikuwa anatunza bustani ya Eden.
Ndio.
Wakisoma pale watu watakuta hiyo, lakini Mungu akaona apitishe kwanza viumbe vyote, avipe majina, lakini interest ya Mungu ilikuwa kwenye uso wake, anasoma atavutiwa na kitu gani kati ya hivyo kikae kama msaidizi wake.
Ndio. Nimpe msaidizi. Ndio. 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 Ndio.
Mungu alimwachia kwanza hiyo option ya kwanza.
Ndio.
Ukiendelea kusoma pale anasema vyote vikapita, lakini hakuna kilichoonekana kinamfaa Adam kuwa msaidizi wake aishi nacho.
Ndio. Hakuna kilicho na. Ndio. Ndio.
Ndipo akampa usingizi mzito.
Ndio. Ndio.
Akatoa ubavu wake akamuumba mwanamke, mama yetu Hawa, akamweka pembeni yake pale, na alipotoka usingizini akamkuta.
Ndio. Ndio.
Sisi tunaosoma vitabu vingi vingi, mahali pengine anasema akamfurahia, akamkumbatia, akatabasamu, na ule uso wake ukaonekana umempenda na umemkubali.
Ndio.
Na Mungu akaona hii kazi ni njema.
Ndio.
Lakini Adam akatoa tamko pale pale, hakika wewe ni nyama katika nyama yangu, wewe ni mfupa katika mifupa yangu, kwa hiyo utaitwa mwanamke.
Ndio. Ndio. Maneno mazito sana. Ndio.
Ikatoka tena tamko, mtu atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mkewe, nao watakuwa si wawili tena, watakuwa mwili
Ndio.
Mmoja.
Mmoja. Na alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe.
Ndio. Hawezi kutenganisha.
Sasa hapo unapata vipengele vitatu vitatu au vinne chapu chapu kwamba kumbe ndoa ndiyo hiyo, ni kati ya mwanamume na mwanamke katika mpango wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Watu wasije wakauliza maswali baadaye.
Nzito sana.
Sasa ina maana mchungaji, ndoa kati ya mwanamume na mwanamume ya jinsia moja, sasa hiyo utafutie jina jingine, sio ndoa, sio ndoa.
Haipo. Haipo hiyo, au mwanamke na mwanamke. Sio ndoa. Sawa.
Maana Mungu hakughafilika kwamba atoe ubavu alafu aumbe, tumia neno lako njemba mwenzake.
Njema.
Adamu atoke usingizini akute bouncer mmoja pale ili wasaidiane kilimo.
Inamkodolea macho tu. Hamna.
Kwa hiyo Mungu hakushindwa hilo. Lakini pointi nyingine unaipata pale ni mke mmoja mume mmoja, kwa sababu alipotoa ubavu akamuumba mwanamke.
Sahihi kabisa.
Sasa angetaka wawe wawili watatu wasaidiane. Mungu hakuchoka, hata kama aliona akitoa mbavu nyingi atamuumiza, angevunja vunja vipande vidogo, akatoa tu mwanamke tutatu pale turembo.
Lakini akatoa moja.
Adamu akatoka usingizini akatukuta pale.
Au tunne au tutano, lakini alitoa moja tu.
Sasa nazidi kufafanua maana ya hiyo ndoa.
Sahihi kabisa. Ndio baba.
Kwa hiyo ni kati ya mwanamume na mwanamke katika mpango wa Mungu, that is one. Lakini pia mke mmoja mume mmoja inampendeza Mungu.
Ndio.
Kwa sababu wataishi kwa amani, wataishi kwa upendo na urafiki. Kama unavyojua ndoa au mapenzi hayagawiwi gawiwi.
Ndio do.
Yaani unaweza ukashare shati ukamwazima Bernard akavaa baadaye akakurudishia, unaweza ukashare 1 2 3, lakini huwezi ukashare mapenzi.
Sahihi.
Kwa hiyo kila mtu akawa na mwenzake, ikawa hivyo. Na hata watu wakitafuta wasome wa Korinto wa kwanza ile sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mnisamee sisomi kwa sababu ya muda.
Ndio, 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 ndio do.
Mwende msome sasa Wakorinto wa kwanza ile sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5, soma pale.
Ndio.
Utakuta maandiko pale Mungu anasema si vema hawa watu kugusana gusana, si vema mwanamume amguse mwanamke wala mwanamke amguse mwanamume.
Ndio.
Kwenye mabano ni pale inaposema kwamba positive na negative zikigusana cheche lazima zitatokea.
Ndio.
Kwa hiyo wasigusane ila kwa ajili ya zinaa.
Ndio.
Mungu akasema mwanamume atakuwa na mke wake, mwanamume atakuwa na mume wake mwenyewe, mwanamke atakuwa na mume wake mwenyewe.
Mwenyewe.
Sasa vitu vinavyoendelea pale ndiko tunakoendelea kwamba kwa nini ndoa zinavunjika au sababu za ndoa kuvunjika.
Sawa sawa.
Sasa nimeeleza ndoa ni nini.
Umeeleza ndoa ni nini. Na mtazamaji umeijua.
Sasa
Kuna maneno mazito sana ameyasema dokta hapa. Sasa yazingatie. Kwanza alitoa ubavu huu.
Mmoja.
Pili, alitaka awe na msaidizi. Lakini la tatu pia ameeleza vizuri dokta hapa. Sasa hiyo ndo ndoa. Kama una ndoa yako ya wewe, sijui ni mwanamke, una mwanamke mwenzako au mwanaume, unatafuta jina jingine ambalo Mungu hajawahi kuliweka hilo. Kwa sababu kama wewe ni Mungu, basi tengeneza na wewe la kwako tuweze kuona kwamba na umetengeneza la kwako. Haipo hiyo ndoa nyingine. Haya.
Alafu Bernard nikasema kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe.
Ndio.
Kwa hiyo wanandoa hawa wafanye juu chini, hata kama walioana katika mila na desturi hawakupita madhabahu yoyote, basi wanavyozidi kumjua Mungu wafanye juu chini, wafanye wapatanishwe na Mungu rasmi.
Ndio.
Iwe rasmi, irasimishwe. Tunajua kwamba sio mtu anapozaliwa anamjua Mungu, au wengine wameoana wanakata, wamezaa watoto wakubwa wako vyuoni, wengine watoto wao wakubwa wameshaanza hata kazi kwenye mashirika, kwenye serikali, lakini sasa katika uzee wao ndio wanagundua kwamba hivi sasa tujafunga hii ndoa.
Ndio.
Sasa ile tunaita kubariki ndoa, na sisi watumishi wa Mungu kama mimi tunashauri watu wa namna hiyo wafanye hivyo.
Ndio.
Na hizo siku walizooana Mungu anaziita siku za ujinga.
Ndio.
Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30 watakuta hilo andiko.
Okay.
Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30 watakuta hilo andiko kwamba siku zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni. Kwa hiyo watu walioana tu mila na desturi, watu hivi, watu sasa baada ya kumjua Mungu, hapo katika huo mstari anasema lakini kuanzia sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, wamrudie Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwa Kwa hiyo ndoa iende katika mpango wa Mungu. Sasa sababu kwa nini ndoa zinavunjika.
Sasa tunaanza sasa. Hapo tutaka kukwambia kwanza hiki ambacho nakijadili ni nini. Unajua kuna watu wanaingia kwenye ndoa hawajui maana ya ndoa ni nini. Wanaingia tu. Sasa kuna mambo mengi ambayo, mtazamaji, yanasababisha ndoa nyingi zinavunjika. Na wakati mwingine hazivunjiki kwa amani. Of course ndoa kuvunjika kwanza tayari hapo sio amani. Yaani sio kitu kizuri. Lakini dokta amesema alichokiunganisha Mwenyezi Mungu, alichokiunganisha Mwenyezi Mungu Mwanadamu asikitenganishe.
Hiyo lazima waishike. mwanadamu asikitenganishe.
Sasa kwa bahati mbaya sana, kwa masikitiko, inatokea zinavunjika, zimetenganishwa. Sasa vitu gani ambavyo vinasababisha, dokta?
Sasa kama nilivyosema, ndoa katika mpango wa Mungu na Mungu alivyoiasisi ndoa, si vema akae peke yake, akampa msaidizi wa kumuondolea stress, wa kumuondolea uchovu, wa kumpa company, wa kushare naye, kumuondolea upweke.
Vitu gani vinasababisha? Ndio.
Umeona?
Kumsaidia pia majukumu.
Kwa hiyo ni ndoa ya amani, ndoa ya vicheko, ndoa ya furaha, ni mapenzi, ni mahaba. Hiyo ndio ndoa katika mpango wa Mungu. Sasa kwa hiyo ni vizuri wanandoa wakajua hilo. Sasa sababu ya kwanza ndiyo hiyo kwamba watu kumwacha Mungu kabisa. Hiyo ya kwanza kabisa. Kwa sababu unapomwacha Mungu asitawale ndoa yako au asitawale ndoa yenu, huwezi ukasema shetani hata kuwepo. Kwa hiyo shetani asiwepo na Mungu asiwepo, mjitahidi wenyewe msurvive, muwe neutral hivi, haitatokea. Kama mmekataa Mungu asiwe kiongozi na asiwe mtawala wa ndoa yenu, hapo lazima shetani achukue nafasi. Na sasa hakuna asiyejua shetani kazi zake ni kuua, kuchinja, kuharibu, kuiba.
Itavunjika tu.
Narudia, kuua, kuchinja, kuharibu, kuiba. Kazi zake kubwa hizo. Kwa hiyo kama ndio amekabidhiwa hiyo ndoa, hivyo vitu lazima vitokee.
Sawa sawa.
Sasa ni pamoja na ngumi kila siku, maugomvi kila siku, hakuna msamaha, hakuna, yani ni vurugu, ni vurugu. Yeye ni vurugu tu.
Shetani yupo hapo ndani hapo.
Kwa sababu mfalme wa amani amefukuzwa, hayupo.
Ameingia shetani.
Ameingia shetani na amekabidhiwa rasmi. Hamwezi kutamka kwamba Mungu hatukutaki na shetani karibu. Huwezi kusema hivyo, lakini maisha ambayo mmeamua kuendesha inaonyesha kabisa kwamba Mungu hatakiwi pale.
Shetani ndo mmemkaribisha.
Sasa kama wewe ni Mkristo lakini kanisani ukanyagi, hata kama unakanyaga ni kwenda kujionyesha, ni kwenda kuhudhuria, ni kwenda kucheka cheka tu na kucheza cheza tu. Unatoka unaingia, ulivyoingia ndivyo unavyotoka. Ibada zikusaidie. Na hiyo ni moja. Lakini kama saa nyingine wengine hawaendi kabisa mpaka Christmas au Pasaka. Haya, kama wewe ni Muislamu hivyo hivyo, Muislamu gani msikitini uendi? Ni Muislamu wa namna hiyo. Hata wao wenyewe wanaweza kuniunga mkono kwamba watu wa hivyo kwa kweli hawatafsiriki vizuri.
Ni sahihi kabisa.
Na Mungu sasa ameshatangaziwa kwamba hatakiwi. Na sasa shetani hajakaribishwa kwamba karibu, lakini kwa staili hiyo kwamba Mungu hayupo, shetani huyo hapo ameshafika.
Mmeshamkaribisha.
Maana Efeso 4:27 Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Naona Bernard.
Sasa nyie mmempa.
Sasa kwa hiyo kama nafasi ameshaipata, Mungu hayupo, shetani atatawala ile ndoa.
Na anaifanyia kazi vizuri.
Sasa hilo ni la kwanza kabisa, atawatesa sana kama watu wamemwacha Mungu kabisa na shetani amekabidhiwa usukani.
Sawa sawa.
Hiyo ni ya kwanza kabisa.
Jambo la kwanza hilo.
Lakini la pili, maana muda wenyewe sio rafiki, afu tutakwenda kwenye uchumba. La pili, watu wajue kabisa kwamba ndoa ni wajibu.
Wajibu.
Ndoa ni wajibu. Nikisema wajibu ina maana kama nilivyo hapo Wakorinto wa kwanza 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5, kila mtu anaamriwa pale, kila mtu ampe mwenzake haki yake. Kila mtu ampe mwenzake haki yake.
Ampe mwenzake haki yake.
Lakini kwa tafsiri ya kawaida haki inaambatana na wajibu.
Na wajibu. Ndio.
Umeona? Sasa
Haki inaambatana na wajibu.
na wajibu. Kwa hiyo sasa sababu ya pili ya kutotimiza wajibu italeteleza watu kufikia mahali pa kuanza kuachana, au hivi tunavyozungumza wengine wameshaachana.
Ndio.
Sasa Na ndio maana mahali pengine wanasema kwamba ukikuta watu wameachana au wako katika harakati za kuachana usiwacheke. Kama una msaada unaweza ukawapa ushauri mzuri. Kama una msaada basi wewe nyamaza tu au waombee, kwa sababu wamefikishwa hapo na mambo kadha wa kadha.
Ndio. Ndio.
Wasikilize. Kama unaweza kuwa mshauri mzuri ukawasikiliza, ukamshauri huyu aliyemkosea huyu, akatimiza wajibu wake, wakarudiana.
Jibu.
Lakini niko kwenye kipengele cha wajibu, kwamba mwanamume ana wajibu wake kwa mwanamke, na wajibu mkubwa Mungu ametupa wanaume, maana hata mimi mwenyewe ni mwanaume, ni kuwapenda wake zetu, kuwapenda wake zetu, kuwapenda wake zetu kwa vitendo.
Ndio.
Mwanamke jinsi alivyoumbwa, anahitaji sana faraja, anahitaji sana kuonyeshwa upendo, urafiki, na ukumbuka alitoka kwao, amekuja kwako, na wewe ndio mwenyeji wake hapo. Sasa mtu wa kumfanya ajiamini pale nyumbani ni mwanaume.
Ni wewe.
Kwa sababu wale wote mawifi, mashemeji, baba mkwe, mama mkwe, wajomba wanamuona kama mgeni mgeni hivi, alafu anamstudy study, alafu anamfuatilia, wanataka kuona kama huyu bwana mdogo alipatia katika uchaguzi wake au alihangaika tu.
Ni wewe mwanaume.
Naona? Sasa wanavyozidi kumdodosa na kumfanya asiwe mtulivu, mwanamume tumepewa kazi ya kumuonyesha upendo wetu kwa vitendo. Kwa mke, mwanamume aonyeshe upendo wake kwa mke wake. Inafikia mahali mpaka mwanamke aone kwamba hapa napendwa.
Ndio.
Ni pamoja na kumpa maneno mazuri ya faraja, maneno mazuri ya mapenzi. Maana watu wengine hawana maneno ya mapenzi, wana maneno ya kazi tu, maneno ya vita tu, maneno yasiyokuwa ya amani. Lakini mwanamke ukimpa maneno mazuri anaridhika tu. Umesafiri au hata kama umesafiri au umetoka kidogo, ukirudi na kazawadi kake, unampatia anafurahi. Sasa mwanamke anafikia mahali anajiamini na anajua hapa niko kwangu. Na ndio maana kule kwenye Mwanzo ile mstari niliyowapa kuna neno pale aliposema mtu atamwacha baba yake na mama yake ataambatana na mkewe.
Ndio.
Alikuwa na maana kwamba waondoke pale kwa wazazi waende waanzishe mji wao, wawe huru. Wawe huru ili mwanaume aonyeshe urafiki wake na upendo wake kwa mwenzake, yani kwa mke wake, bila kuogopa, bila hofu. Kwa sababu akiwa pale kwa wazazi na kwa ndugu na kwa shemeji na mawifi, hana uhuru.
Ndio, ndio dokta.
Na kila atakalofanya labda kutaka kumfurahisha mke wake, watasema amempa dawa, watasema ona 1 2 3. Kwa hiyo mwanamume akiwa na uhuru huo na mwanamke akathibitisha yuko kwake, mpango wa kuvunja ndoa haupo.
Sawa sawa.
Siku kwa siku ataendelea kupendana, siku kwa siku ataendelea vizuri. Hayo ni maisha ya kwanza. Sasa hapo mimi wanasema kwamba hayo maandiko akisoma Efeso sura ya 5, watu wasome Efeso sura ya 5 mstari wa 25 wasome mpaka 20 na 30 huko mpaka huko. Mimi sitasoma kwa sababu ya huo muda, lakini wanaweza wakakuta habari za wajibu huo tuliopewa kuwapenda wake zetu katika hali zote.
Ndio.
Na kumhakikishia kwamba yeye ni yeye tu, hana mwingine ambaye anamwibia au anayeshare naye.
Ndio.
Unaona?
Wajibu wa pili.
Sasa hilo mimi nitaka niseme ni wajibu wa kwanza, maisha ya kawaida tu. Hata kama mwanamke anajiweza, huwa anafundisha mwanamke labda ana kazi zake, ana kipato chake, na mwanaume ana kipato chake, lakini mwanamke ananunua kila kitu anacho. Wanaume wengi wanajisahau, ana relax kabisa, mke wangu anavyo, mke wangu anajiweza.
Si atanunua, ana hela.
Lakini mwanamke kwa nature yake alivyo, kitu anachopokea kama zawadi au kama niseme zawadi kutoka kwa mume wake anakithamini sana kuliko vya kwake.
Ndio.
Na huenda kaonyesha hata rafiki zake, jamani, Mr. wangu alikuwa safari, jamani, niona ameniletea kiatu hiki. Pamoja na kwamba ana pea zake 10 pale, lakini hii moja ina nguvu kuliko hizo 10.
Ina nguvu kuliko hizo nyingine ambazo alinunua kwa hela yake.
Sasa mimi nasema niseme kwa wanaume tusiwafikishe wanawake kufikia mahali pa kujuta. Niko kwenye wajibu wa mwanamume kujuta kwamba kwa nini aliolewa na wewe.
Ndio.
Kwa maana kila kitu anajinunulia, kila kitu anafanya. Na inakwenda mbali zaidi, wanaume akishaona mke wake anajiweza na kuswitch off kabisa hata matumizi ya ndani.
Mm.
Sasa mwanamke akishafikia mahali kila kitu anafanya yeye, anaanza kuwaza, hivi hapa nimeolewa, hivi hapa, hivi hii ndoa ikoje?
Ya, shida inaanza hapo.
Sasa ndio wazo linaanza kuingia la kuondoka, wazo linaanza kuingia la kutafuta mtu wa msaada, wazo, mambo kama hayo ambayo yanapelekea watu kuelekea kuvunja.
Mm, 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 mm. Okay.
Ehe. Lakini pia mwanamke angependa kuona mwanamume au mwanamume akawa yeye ni yeye peke yake ambaye anampenda. Yani mwanamke anahakikisha kwamba hakuna mtu anayeshare na yeye. Kumbuka ndoa hiyo ilikuwa A, B yake sikuieleza kwamba B ya ndoa ni hapo kwamba mtu ameacha vyote nyumbani kwake kwa wazazi, lakini amekufata wewe mwanamume, na hakukufata wewe kwa kuwa ni mweupe, kwa kuwa ni mrefu, kwa kuwa amefata.
Ndio.
Sasa niongee kiutu uzima, amefata hicho.
Ya, ndio, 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 ndio.
Si watu wameelewa?
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Na watoto wako shuleni sasa hivi.
Amefata hicho. Sasa ndio hicho katika Wakorintho aliposema kila mmoja ampe mwenzake haki yake, ndio hiyo haki ikitimizwa kwa mama, nadhani hana mpango wa kuondoka wala hawezi kuwaza kitu kingine.
Eh. Mm, mm.
Lakini utafiti niliofanya mimi, wanawake wengi wana vilio sana kabisa kwamba wana madai makubwa kuhusu jambo hilo kwa waume zao.
Mm.
Nadhani nimeongea kiutu uzima, mmenielewa watazamaji.
Ndio, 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 ndio.
Wana madai makubwa kuhusu waume zao hivyo, na miaka inakwenda sasa.
Mm. Sasa mjitahidi jamani, mjitahidi eh.
Ni vizuri kufikiria kwa sababu aliacha vyote huko, sio kwamba alifata chakula hapa, alifata gari lako, alifata kazi yako, kila kitu kipo, lakini huenda aliviacha kwao kule.
Chakula kipo nyumbani na wakati mwingine vipo vingi zaidi
Kwa hiyo kinachotakiwa hapa, hicho kipengele wanaume wakikitimiza
ipasavyo, inavyotakiwa.
ipasavyo, hapo umenisaidia. Maana hapo inatakiwa kutoshelezana na ustadi na vitu kama hivyo, na maandiko yako mengi, lakini siwezi kunani saizi kwa ajili ya muda.
Eh.
Kwa hiyo wajibu ndio huo sasa. Hilo jambo likitimizwa vizuri, hakuna atakayefikiria kuondoka.
Mm. Na dokta, wakati mwingine kuna wanaume wengine wanafikiria kwamba yani kile ni kitu kidogo sana, kwa hiyo si anakula chakula, si anavaa vizuri, simtukani, simpigi wala simdhalilishi, zawadi nampa kila kitu, lakini hilo bwana, bwana hilo silipo tu, tushapata watoto. Na wakati mwingine unakuta labda hata ni baba wa kiroho naye anaona sasa mimi ni baba wa kiroho bwana, au mimi ni daktari, au mimi ni kiongozi, kwa hiyo anachukulia kawaida tu.
Hapana. Sasa uongozi, utajiri, Bernard, twende pamoja. Uongozi, utajiri, hali yoyote ile ya maisha iliyoko pale ni jambo moja, lakini ndoa inajitegemea yenyewe.
Ndio. Mm, mm, mm.
Ndio maana hata kama mtu angekuwa kwenye hali yoyote ile, huko nje watu wanamheshimu, huko nje ana nafasi zake, lakini anapofika getini tu hivi chwap, ile heshima anayopewa kule na vyeo anavyoitwa kule vinaishia pale.
Mm. Mm.
Hapa anaingia kama Baba Frank, Baba Rehema.
Mm. Mke wangu si mama mchungaji huyu bwana, ngoja nimchukulie hivyo hivyo. Mke wangu si daktari kiongozi.
Kwa hiyo aingie sasa kama baba mwenye mji, kuhakikisha familia iko vizuri na mama wa kwanza ndio yuko vizuri na mambo kama hayo.
Mm. Heshima pale itimizwe vizuri pale, wajibu wako utimize vizuri pale.
Sasa hili jambo la wajibu na ni two way traffic, kwa sababu hata kuna wanaume wengine wana kilio kikubwa hivyo hivyo kwamba wamama wengine, sio wote, wamewaweka kwenye, mimi naitaga jela, yani amemweka jela miaka ya kutosha au miezi ya kutosha, kama adhabu hivi, yani amemnyima haki yake.
Mm. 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 Mm.
Nadhani hapo nimepatikana, nimeelewa.
Ya, umeongea vizuri.
Amemnyima haki yake, miezi imepita 6, miezi 4. Sasa unakuta huyu mwanaume anashawishika kuingia kwenye vitendo sio vizuri vya kumuudhi Mungu, kumuudhi na mke wake. Kwa mfano akitembea na mdogo wa mke wake, akitembea na mfanyakazi wa pale nyumbani, lakini kuja kufuatilia ni jela aliyopewa na mke wake huyu mwanaume.
Mm-hmm. Mm, mm.
Huyu mwanaume ni mtu mzima, afanye nini? Hata kama amejitahidi, amekaa 1 2 3. Sasa hilo jambo la wajibu na haki nadhani niliweke kinamna hiyo kwamba inaweza ikawa sababu mojawapo ikawafanya wafikirie mambo mengine tofauti kabisa.
Umeliongea vizuri. Sasa. Mm. Sawa sawa.
Lakini pia mwanamke wajibu wake kwa mume wake kwa neno la Mungu anasema kumtii mumewe.
Ndio.
Mwanamke, kila mwanamke amtii mume wake.
Sasa asipotii, tafsiri yake ndio hiyo. Kinachokuja hapo sasa ni kitu ni kiburi, niseme namna hiyo. Ni ubabe, ni ubishi.
Mimi na pesa bwana, utaniambia nini mimi?
Sasa ni mwanaume gani atakubali miaka yake yote akae na mwanamke mbishi, mwanamke mgomvi, mwanamke mchokozi?
Mimi na cheo.
Watu waende wasome maandiko hapo, ni Mithali sura ya 21. Mwandike ndugu zangu, mje msome, maana muda sio mzuri. Mithali 21 mstari wa 9, mstari wa 19, mstari wa 24. Narudia, Mithali sura ya 21 mstari wa 9, mstari wa 19, mstari wa 24. Anasema ni afadhali kukaa katika pembe ya dari ya nyumba, mwanaume anajuta hivyo, kuliko kukaa na mwanamke mgomvi.
Hilo, ya.
19 anasema afadhali kukaa katika nchi ya nyika kuliko na mwanamke mgomvi mchokozi. Sasa 24 anasema mtu wa kiburi mambo yake yote anafanya katika kiburi chake na ubishi.
Mwanamke mtata,
Sasa unajua mambo haya inaweza ikatokea.
mbishi, kila kitu anabisha, mkaidi.
Biblia haijasahau kuandika mwanaume mgomvi mchokozi. Anaweza kawepo mwanaume mgomvi mchokozi, lakini inapokuja kwa mwanamke inaonekana mbaya zaidi, kwa sababu mwanamke alivyoumbwa ni faraja, ni mwanana, ni mtu wa kutii na kunyenyekea. Mahali pengine ukisoma Biblia ya Kiingereza ni mtu ambaye anatakiwa kuwa submissive kwa mume wake, kutambua kwamba huyu ni mwanaume.
Ndio.
Na mwanaume alivyoumbwa by nature, ameumbwa atambuliwe, aheshimiwe, atiiwe. Na this time mwanamke ndiye amepewa hilo jukumu kumtambua.
Okay, sawa sawa.
Ndio maana mahali pengine huwa mimi nashauri kabisa kwamba mwanamke jitahidi sana kumtambulisha mume wako kwa wenzako. Mimi naonaga mtu aliyeelewa hilo somo anasema huyu ndio mister wangu, na huyu mwanaume anasema huyu ndio wife wangu. Yaani jivunie chako,
Tena kwa uwazi, sio unaficha ficha tu.
jivunie chako.
Shemeji yenu, Huyu ni tena wanasema sio huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu.
Sasa na katika hilo ndio katika hilo Bwana Bernard na ndugu yangu mtazamaji, ndipo tunasisitiza kutunzana. Mwanamke anapambwa, mwanaume unamjali pia. Kila mtu ajue interest za mwenzake, kwa maana ya kwamba maisha ya ndoa sio ya siku moja, ni endelevu.
Ndio, ndio.
Kila siku kunapokucha kuwe na amani, kuwe na utulivu. Na vitu vitakavyodumisha amani na utulivu ni vitu kama hivi ambavyo nimevitaja hapa.
Ndio.
Alafu kila mtu kujua interest za mwenzake, akajikita hapo katika kufurahishana.
Mke wangu anapenda nini?
Unajua exactly.
Mume wangu anapenda nini?
Na kama
Hapo unamroga bila kujua.
na mimi nataka kusema hivyo kwamba watu watasema amempa dawa, lakini sio, amemjuilia.
Ukishavijua tu ndio. Ndio. Amesha kugundua mume wangu anapenda chakula fulani.
Anatembea katika interest zake. Sasa atamchukilia wapi?
Wapi hawezi.
Na ni wapi watawaza mambo ya kuachana?
Sasa watu hawachunguzi hayo. Unaweza kukuta mtu mwingine hana muda na hayo, Profesa.
Sasa ni vitu kama hivyo, Bwana Bernard na mtazamaji unayenitazama, mwanamke akishakuwa ni mtii, mnyenyekevu, iko mifano mingi sana ya wanawake wenye viburi waliovunja ndoa zao kabisa. Mmojawapo ni Malkia Vashti kwa mfalme Ahasuero.
Ndio. Ndio.
Unajua watu hawajui historia, Esther ameingiaje kuwa malkia pale? Ni baada ya Vashti kuhitajiwa na mume wake mfalme Ahasuero aje ajionyeshe alivyokuwa anajivunia. Kama nilivyokuambia, sisi wanaume inafikia mahali unajivunia mke wako, jinsi alivyo, jinsi ulivyomtunza, jinsi ulivyompamba.
Ndio. Hey, bwana.
Sasa wewe unamuona kila siku, haitoshi. Ikitokea waonyeshe na wenzako wa comment.
Alafu dokta hapo umesema vizuri sana. Yaani mchukue mama unaenda naye, yani jamani huyu ndo.
No.
Watu wengine wanaona kwamba eti labda kumshika wife mkono hivi, mnaenda unamtambulisha kwa watu, mnatoka kanisani mmeshikana mikono, mnaenda kwenye sehemu labda za starehe kidogo, mnakwenda kwenye chakula kwenye kamgahawa pale, umeshika mke wako vizuri, amevaa vizuri, kwa rafiki zako, jamani huyu ndo mke wangu.
Huyu ndio wife wangu. Na mali mimi huwa nawakera watu sana.
Huyu ndo mume wangu jamani. Watu wengine wanafikiri labda eti ni kujidai au sijui ni nini, ni uzungu.
Hapana, hapana. Na mimi huwa nawakera watu mara nyingi nikishatambulisha huyu ndio mama mchungaji.
Ndio, ndio.
Jamani, tunatulia tile kimya. Jamani, huyu ndio mke wangu.
Kama nakuona.
Alafu anasema lakini mzee si ushatutambulisha? Mimi naambia labda mmesahau jamani, huyu ndio wife wangu. Yaani nataka
Dokta, hawajui pia kwamba mwanamke anafly sana. Huwa anafly automatically, eh?
kabisa.
Na wanajiona kwamba hata sisi
Hata sisi hivyo hivyo. Huyu ndio mista wangu, anajivunia. Naona
anakupiga hata na kabusi kidogo pale.
sasa hayo Bernard ndio nilisema kwamba hata kama kuna kasoro za hapa na pale, watu wawili hawa mume na mke waboreshane, wasaidiane.
Ndio uchawi huo. Ndio, ndio.
Kama unaona amepungua hapa, kutengenezana, kuvumiliana. Unajua hakuna namna nyingine. Nimesema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe.
Binadamu hawezi kukitenganisha.
Kwa hiyo kama ni hivyo, ina maana mkae katika hali ambayo haitachosha, haitachosha.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni kuvumiliana, kusameheana, kuchukuliana na vitu kama hivyo. Lakini hiyo ni sababu ya pili, kutimiza wajibu.
Muda umetukimbia kweli, bado dakika 8.
Sasa siamie sijui kwenye uchumba, lakini kwenye ndoa pale pale.
Au chumba tuje tuongelee siku nyingine, tubaki kwenye ndoa.
Sijui sasa muda utakapokwenda.
Tuna dakika 8. Tuna dakika 8.
Basi kama ni dakika 8 tumalizie ndoa moja kwa moja. Uchumba tutakuja nao siku nyingine.
Sasa uchumba, majaliwa wa Mwenyezi Mungu akitujalia, juma lijalo nikualike tena uje uongelee uchumba dokta.
Sawa.
Haya, twende kwenye ndoa tena.
Nikiingia kwenye uchumba sasa ndio na mahusiano humo humo.
Hayo sasa tuyape siku nyingine. Leo ngoja tuongee na wanandoa tu.
Sasa kwa hiyo sababu ya pili ndio hiyo, kama itatokea mwanandoa mwenzake hajatimiza wajibu kwa mwenzake na anadai haki yake, hiyo haki huenda asipate, na asipopata haki yake ndio chanzo cha kufikiria kumwacha au kuachana.
Okay.
Kwa hiyo ni vizuri pia kama ulivyosema tupate muda wa kutosha kabisa tuainishe wajibu zote, kwa sababu hii nimetaja wajibu chache tu ambazo mwanaume anatakiwa afanye kwa mkewe. Nimetaja, lakini mwanamke pia nimetaja utii na unyenyekevu, lakini kuna mambo mengi tu.
Yeah, ndio.
Kuna kuwapenda na kuwajali wazazi na ndugu.
Ndio, ndio.
Sasa hiyo ni two way traffic pia, mwanamume mwanamke.
Kuijali na kuilinda familia, kuipatia mahitaji yake ya msingi, familia, ndio, watoto.
Kila mwanandoa akipenda ndugu zake, akiwajali wazazi wake, akiwapenda, ni amani pale nyumbani. Hakuna mtu atakayekubali ukamnyanyasia au ukamtukania mama yake au ukamtukania kaka yake au ndugu yake. Hivi ni vitu ambavyo vinaleta uvunjifu wa amani, nitumie hilo neno kabisa.
Kuta mwanamke anagombana na baba mkwe au mama mkwe, au unakuta mwanaume naye anagombana na wakwe kule, ni matusi tu, msikanyage hapa.
Au mama mkwe kabisa. Sasa wewe unaweza ukasema
Huyu mama mkwe bwana anakula sana, huyu mama mkwe bwana mchafu bwana.
amekuja amekaa mwezi mzima hapa anatia kiwingu hapa.
Anafanya nini hapa? Huyu mjomba kitu gani bwana?
Mtu aliyekuzalia mke.
Na mimi nitaleta wangu bwana hapa, na mimi nijaze hapa.
Sasa ni vitu kama hivyo vinaleta, vikishaleta mashindano kama hayo Bwana Bernard, ndoa iko ukingoni na inaweza ikaleta shida.
Na dokta, hapa kuna jambo jingine pia zito la tena umelitaja hapa, ushindani.
Na
Ya unajua kuna ndoa zingine zina ushindani, watu wanashindana kwamba bwana umefanya hivi na mimi ngoja nifanye hivi.
Sasa ndio maana nasema
Mambo ya mashindano ndani ya ndoa sio ya kimaendeleo.
ili amani iwepo ni vizuri kila jambo mkashirikishana.
Ndio, ndio.
Wanandoa wenzangu, kushirikishana. Kwa mfano, nataka ndugu zako waje wakae pale, au mtoto wa dada aje asomee pale. Sidhani kama ni busara we mwanaume, mama ametoka kazini au alikuwa au hivi, naye anakuta watoto wawili wanakuja na mabegi mgongoni au na masanduku, yeye hana habari.
Ndio, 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 ndio.
Na alafu baadaye ndio unakuja kusema ise sikukwambia, lakini hawa ni watoto wa kaka, nadhani wamekuja watasomea hapa kwa sababu kaka naona kama 1 2 3. Sasa anasema sawa tu, hamna shida. Anaweza akasema hivyo. Lakini anasema hivyo huko kama ulivyosema anapiga mahesabu kuleta na wakwake bila kukwambia.
Ndio, ndio. Hiyo ngoma draw, ndio.
Sasa mimi nasema kwa wanandoa ni vizuri mkakaa mkapanga. Kusaidia ndoa ndugu sio vibaya, lakini mkakaa mkaelewana, na ndio maana ya ndoa.
Ndio.
Kila kitu kinakuwa kwenye mazungumzo na mapatano, na kama itakuwa iwezekani mnakubaliana labda tuahirishe mwaka huu au safari waje wakati fulani, tena kabla hawajaja, sio mna discuss wako hapa na masanduku. Sasa mkishakubaliana kwamba wasije, na kweli hawaji.
Ndio.
Lakini kama ulivyosema mashindano ndio hayo. Hata kwenye send off tu, send off juzi niliwahi kufika kwenye send off, wala sio juzi, iko siku send off binti akapewa zawadi nyingi sana, ikiwemo na TV, ikiwemo na mambo na kabati na jiko la gesi, mambo mengi, mambo mazuri kutoka kwenye ukoo wake na ndugu zake. Sasa anaenda kuolewa, vyote anaviacha kwao.
Hiyo sio sawa.
Ah, yeah, okay. Nenda navyo kwenu pale kwenye
Hiyo sio sawa, wanandoa wenzangu na ninyi ambao mnataka kuoana sasa. Unajua anaposema si wawili tena watakuwa mwili mmoja, tumeunganisha na resources.
rasilimali zote hizo.
Hakuna hiki kiatu changu, hili gari langu, hii TV yangu. Maana wengine wanagombania TV kabisa. Mama hapendi kombe la dunia, mwanaume anapenda kombe la dunia. Unaweka kombe la dunia hapo, ni Argentina inacheza na Ufaransa. Unarudi ndani kufanya hivyo, ukirudi amesharudisha futui. Ameshaweka hivi. Sasa baadaye anatoa tamko, bwana, mimi naona humu ndani tusisumbuane, itabidi kila mtu awe na TV yake.
Ah,
Alafu shukuru send off. Isingekuwa send off ungeangalia wapi World Cup hiyo. Sasa mama, ukishafanya hivyo, hiyo ndoa tayari imeanza shida.
msukosuko.
Imeanza shida. Sasa mimi nimetoa mfano wa TV, lakini yako mambo mengi ambayo inabidi yawe kitu kimoja, resources, alafu mmeunganisha na sisi ndugu. Kwa Wasukuma tunasema sanji. Kuna ndugu upande huu, ndugu upande huu, na ndio maana nilisema ikitokea ukawapenda ndugu zake na wazazi wake ni raha. Mwanaume hivyo upande huu, mwanamke hivyo upande huu, mambo sio mabaya. Na hilo ni moja. Lakini la pili, marafiki, nimeona wana ndoa inaweza ikawa inakwenda vizuri, Bwana Bernard na mtazamaji unayenitazama, lakini marafiki wakaja kuivunja hiyo ndoa. Wakaivunja kwa sababu kuna tabia ya mtu kujifunza kwa mtu aliyefeli, aliyeshindwa. Kama we ni mke unakuwa na rafiki ambaye alishavunjiwa ndoa, yani hana ndoa, ila wewe ni pete na kidole na huyo mtu. Hiyo ndoa inaelekea kuvunjwa kwa ajili ya urafiki tu. Na sasa hiyo mimi nimesema ni upande wa mwanamke nimesema, lakini na mwanaume hivyo hivyo anaweza akawa mambo yanakwenda vizuri, lakini kwa ajili ya rafiki yako muhuni, rafiki yako anakupitia, mnaenda huko, mnaenda huko.
Atakuinfluence tu hivyo hivyo. Wewe rafiki zako ni watu ambao ndoa zake zilishavunjwa,
Lakini kabla hujampata huyo rafiki mlikuwa unarudi mapema, mnakaa na familia yako, mnakula chakula na watoto, mnafurahi, mnalala vizuri. Tangu ulipopata huyu rafiki unarudi saa ngapi, saa ngapi, mpaka anakutafutia na wanawake huko, na tabia inabadilika.
kizungumkuti. Na wewe mwanamke anatafutiwa pia wanaume kule.
Sasa mwanamke anabaki anawaza, sasa itakuwaje hapa? Kama nilivyokuambia, hakuna mtu atavumilia mpaka wakati fulani anasema cha kufia nini? Cha kufia nini? Kwa hiyo ndoa ni ya watu wawili na watatu ni Mungu mwenyewe.
Maji yamefika shingoni.
Nimalize kwa kusema hivyo. Kwa hiyo mambo yenu kama yatafikia mahali yanaonekana ndivyo sivyo, kwa sababu wanadamu ni wanadamu, na hata vyombo kwenye kabati watu wanasema vinagongana. Ikifikia mahali pa kukwazana hapa na pale na kutokuelewana, mimi nilikuwa na shauri kwamba wanandoa wafanye juhudi sana kumaliza matatizo yao wenyewe, bila kutafuta maushauri mahali pengine mahali pengine.
Ndio.
Lakini kama itaonekana wote ni wababe, basi wamrudie watatu ambaye ni Mungu mwenyewe, na kwa maana ya Mungu, watumishi wa Mungu ndio tupo kwa niaba ya Mungu. Watuone, tutoe ushauri, na ushauri tunaotoa sisi watumishi wa Mungu ni wa kimungu, kwa maana ya kwamba tutakwenda pia na neno la Mungu. Mungu anataka hivi mwanangu, halafu we mwanaume mnamfanyia hivi mke wako, si uache? Wanaume wenzako hawako hivi, 1 2 3, tunamsomea na kifungu cha neno la Mungu. Sasa hapo ndo utakuta inarudi mahali pake, kuliko kwenda kutafuta ushauri kwa dada, kutafuta ushauri kwa rafiki yangu. Wazazi pia kama wana msimamo mzuri, wazazi wenzangu wasije wakanielewa vibaya, lakini wazazi wengine hawana mapatano yoyote, hawapatanishi. Unaenda kuomba ushauri kwa mama, ni mfano tu mama yangu kama ni mmoja wapo, wewe uache sasa kwa sababu sio vizuri. Anakwenda kuuliza ushauri kwa mama, mama samani, mume wangu anafanya 1 2 3. Mama anamjibu kwamba wewe ndio unamlealea, si nilikwambia akirudi saa 8 usimfungulie, sasa unamfungulia alafu unampa na chakula kweli? Nilikwambia usimfungulie alafu atakula huko ukalikotoka. Sikiliza ushauri huo. Sasa ushauri kama huo, mtazamaji, mama ukitoa ushauri kama huo na saa nyingine mama umeshaachika kwa baba yake, yani haupo kwa mume, yani haupo pale huko huko, na ndiye anatoka anataka ushauri kwako na unamshauri, alafu unaweza ukaongezea kabisa, sisi ambao hatuna waume unaona tumepungukiwa na nini?
Si ana wanawake na wewe tafuta wa kwako wanaume.
Kwani unaona baba yako yuko hapa?
Si niliwalea vizuri, mliona nilivyowalea.
Na ndio maana nimesema bora kuyamaliza wenyewe. Na kuyamaliza kwake sio sebuleni, kuna wageni, kuna wazazi, kuna watoto. Waende chumbani wayamalize, alafu akirudi yamekwisha. Na hayawezi kuisha labda siku hiyo, lakini watakuwa wamefanya vizuri kufanya hivyo kuliko kutegemea watu, kuliko kutegemea 1 2 3. Sasa labda watu wana maswali, ulisema muda wenyewe umekwisha.
Wana na message wameandika nyingi. Sasa ni kuruhusu huu ujumbe ambao umenitumia mimi na maswali ambayo mengine nitampatia, lakini mengine zaidi Venita, naomba walau dakika 3 tu nimruhusu sasa dokta waambie namba zako ili wakupigie simu wewe wakuuliza haya maswali na mengine yapo mengi hapa, lakini watajie namba yako pia.
0767 493 793. Narudia 0767 493 793. Na nyingine ni 0784 493 793. Narudia Airtel 0784 493 793. Ni mchungaji Profesa Balozi wa Amani Jacobo Mutashi. Kwa hiyo ukinipigia tutaongea, ukinitumia message utanipata. Ukitaka kuja ofisini kwangu nipigie, nitakuelekeza, kwa sababu mimi nipo saa zote tangu asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Sawa. Sasa mtazamaji, mmeniandikia, naona Dorcas umeniandikia, naona wengi mmeniandikia hapa ujumbe wenu. Naitwa JL wa Singida, Naomi niona umeniandikia, Isaac Timoth na wengine wengi sana, Elikana ameniandikia, Charles Lilian Charles, Johnson Kamugisha. Sasa namruhusu tena dokta ataje namba kwa mara ya mwisho, lakini huu ujumbe ambao umeniandikia mimi kwa namba yangu huku nitampatia pia kwa mara ya mwisho tuweze kumaliza.
0767 493 793. Narudia 0767 493 793. Alafu 0784 493 793. Mchungaji Profesa Balozi Jacobo Mutashi, kanisa EAGT Kiloleli hapa Mwanza. Na ukinipigia na kuwepo ofisini, ofisi yangu iko pale pale kanisani, nitakupokea, nitakusaidia kwa kadri nitakavyoweza kwa msaada wa Bwana.
Sawa, basi mtazamaji, mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana kwa kuwa nami. Kidogo tumeongeza dakika chache, lakini kumradhi sana Venita pamoja na Victor Chacha. Dokta, wakati mwingine pia nitakualika tuweze kuongelea sasa uchumba. Leo tumejikita katika ndoa na tumemaliza vizuri sana.
Uchumba nimeweka akiba kabisa.
Mtazamaji, Tumeweka akiba uchumba na mahusiano. Juma lijalo Mungu akitujalia. Nimekuwa na Dr. Mchungaji Profesa baba wetu wa kiroho Dr. Jacob Mutashi. Ndoa ameeleza mengi, lakini cha msingi izingatie kuifanya ndoa yako iwe bora zaidi. Kwa niaba ya Venita pamoja na Lavet Haguye pamoja na Lucia Mkono na wengine wote walioshiriki katika maandalizi ya kipindi hiki, mimi ni Bernard James BJ, asante na nikutakie weekend. Yazingatie yote hayo ili ndoa yako iweze kumea zaidi.